Richard Basangwa. Papato papato kule. Tackling maridadi ile, mwamuzi anasema kabumbu liendelee. Lewis Bandi. Lewis pambana pambana kule. Amechezewa ndivyo sivyo. Kijana Enoch Wanyama alikuwa anatiririka kule, Wanyama kadhibitiwa. Musasi anaijaza ndefu ndani kwenye lango la timu ya Uganda, lakini anakaa nzuri. Papana papatu kule Wanyama. Wanyama anaingia nao ndani ya box ile Wanyama. Kona. Geuka maridadi sasa, wanaondoka Uganda. Richard Basangwa. Basangwa amemwacha mtu chini. Basangwa anaitumbukiza chini chini kule. Kamata goalkeeper Maxwell Muchesia. Uganda Sports Club Villa. Kizito Gavin amerusha ndani kule. Kauzuri. Ndosha Frankie Odhiambo. Dakika 10 hazipo, sio Uganda wala Kenya mpaka sasa. Nusu fainali ya kwanza CECAFA Under 20. Kizito anaonekana kama amepata maumivu hivi. Na alionekana kwenda kuchezewa ndivyo sivyo na Steina Musasia. Ndefu ndani kule. Anaambiwa amesukuma sukuma pale. Anageuka nayo yule Enoch Wanyama. Anadhibitiwa Wanyama. Uganda sasa. Yiga. Najibu Yiga amepanda mbele Abdul Kayondo. Yiga Kayondo. Tani nzuri sana ile ya Yiga Najib, lakini kapoteza bado. Kabumbu liko kwa Uganda. Captain amepanda mbele Kizito, beki wa kulia. Kizito anaambiwa amebugudhiwa bugudhiwa pale Kizito. Kwa hiyo ni free kick anapata Uganda. Jibu Yiga. Yiga ameingiza ndani nzuri sana ile, atafanya nini? Ingiza namna gani? Bado Yiga mbabatiza na kwenda nje. Steina Musasia. Musasia anatumbukiza ndani kwa lango la timu ya Uganda. Kanda nje kichwa kile. Nafasi nzuri ile alipata Kevin Tony Machika. Kwa nafasi nzuri sana ile kwa Machika, lakini mpira wake umepita. Ni michuano ya CECAFA kwa under 20, lakini pia ni AFCON qualifier under 20 Africa. Najibu Yiga pembeni huko anairudisha ndani. Kona. Najib anajaza ndani kwa lango la timu ya Kenya kule. Uganda wanatangulia kupata goli. Uganda wanatangulia kupata goli. Kona iliyopigwa na Najibu Yiga inafika kwa beki wakati Kenneth Semakula anausukumiza kwenye nyavu na kuwatanguliza Uganda. Beki wakati Kenneth Semakula, Najibu Yiga kijana wa Vipers amepiga kona ile ikamkuta Kenneth Semakula anacheza Bugosa United pale Uganda, akaisukumiza tu kwa mguu tap kwenye nyavu.
First goal
Uganda wanatangulia
Uganda national team, scored by the player jersey number 6, Kenneth.
goli moja kwa Uganda. Najibu Yiga mtoa assist huyo, bado wameutemea ndani, lakini nawahi goalkeeper. Beki alipiga kwenda golini kwake. Tazuri anaondosha Alushula. Ismaili Mugulusi ameiweka ndani kule, kibendera kiko chini. Nafasi nyingine tena kwa Uganda kupata goli la pili, goli la pili kwa Uganda. Ivan Bogere, Ivan Bogere, Ivan Bogere anausukumiza moja kwa moja ndani ya nyavu na kuipatia Uganda goli la pili. Kijana Bogere ambaye anachezea Proline ya pale Uganda anaandikia Uganda goli la pili.
Goal for Uganda national team, scored by the player jersey number 9, Ivan Bogere.
Sio tu kwamba fainali inanukia kwa Uganda, lakini pia harufu ya kwenda AFCON inanukia kwao. Naam, mabeki wa kizani ameotea, akadribu ya kwanza, ya pili akaweka kwenye kamba.
Goli kwa timu ya taifa ya Uganda imefungwa na mchezaji jezi nambari 9, Ivan Bogere.
Uganda magoli mawili, Uganda magoli mawili. Kenya wanaendelea kufanya subra, wanaondosha Musa Ramadhani. Nafasi nyingine tena kwa Uganda ile ndani ya boksi, watafanya nini? La haula!
Lakini alibaki yeye na golikipa, akamkunja beki mmoja akakaa, akanyosha shuti lile Richard Basangwa. Na rais wa CECAFA ambaye pia ni wa TFF yuko pale. Water break muda huu ambapo nini VIP Makusema kula Enoch Wanyama umechelewa na Ismail Mugulusi anawekwa chini katika papatu papatu zile, alikutana pale na Steina Musasia. Mugulusi babatiza ukuta ile kona. Ismail Mugulusi tumbukeza ndani huko na kaa uzuri Kenya anaondoa Bobos Byaruhanga. Inatumbukiza ndafu tena kwenye lango la timu ya Kenya na kaa uzuri Captain Alphonse Omija. Bado inapigwa nyingine na kwenda nje. Wanaopoteza imechezwa watu maridadi sana, amechomoka mtu ndani ya boksi. Nafasi nyingine tena kwa Uganda, yule yule Bogere. Na kaa uzuri wakati goalkeeper Maxwell Muchesia anaiweka pembeni kule. Sasa amepanda Captain Kizito Gavin. Kizito anaingiza ndani ya boksi huku na wide goalkeeper anakamata Maxwell Muchesia. Frederick Alushula. Tani nzuri sana ile Odede, ingiza ndani kule kwenye boksi. Tani nzuri maridadi Kevin Ton. Odede tena Odede. Wanaondosha Uganda. Musa. Haya. Imetangulizwa ndefu ndani kule, nafasi nyingine tena kwa Uganda na wai anakamata goalkeeper Maxwell Muchesia. Ilipigwa basikeli moja maridadi kule. Kaingizwa ndani huko, captain akaikataa ile, Alphonse Omija akatoa nje kwa mabingwa. Tumbukiza ndefu ndani kule, cheza goalkeeper anapangua. Bado unarudishwa tena, unakwenda nje goalkeeper. Ametanguliza mbele kule sasa kwa Richard Basangwa, anawekwa chini. Ni kudhalilishana, akaenda akamkanyaga ile Captain Alphonse. Tumbukiza kwenye lango la timu ya Kenya ndani kule, anagonga kichwa captain na kwenda nje. Target ilikuwa nzuri kwa Kizito Gavin, beki wa kulia wa Uganda. Jezi namba 24 kwa 17.
Substitution for Kenya national team out.
Mugulusi ametumbukiza ndani kule na Jibuiga. Na Jibuiga anaingiza chini chini kule. Kona wanapata Uganda. Abdul Kayondo tumbukiza kubwa ndani kule. Kaa uzuri kapteni amesukumwa. Hata hivyo ni mapumziko. Dakika 45 zikimalizika,
Pili,
Kenya wakiweka atafanikiwa.
Kenya
Free kick. Nafasi yake ikachukua na jezi nambari 24. Jaza ndani kule na kwenda nje. Nambari 24.
Mabadiliko kwa timu ya taifa Kenya, anatoka.
Selasi Otieno. Huku Wanyama. Wanyama anaingia nao ndani, Wanyama. Bado cheza goalkeeper. Kialushula. Kabumbu linaenda kwa anawekwa chini. Richard Basangwa. Kule, na hii ni mara ya pili, kwa hiyo kadi ya njano kwako Captain Alphonse Omija. Ismail Mugulusi anaiweka ndani kwa amesusiwa tena. Ismail Mugulusi anaiweka tena ndani kule. Bado Mugulusi anapiga chini chini kule, anacheza goalkeeper uzuri, anatoa nje. Na kwa ni kona. Cheza maridadi goalkeeper Otieno. Anachezewa ndivyo sivyo. Selasi Otieno amechelewa. Cheza uzuri Frederick Alushula. Inatumbukizwa ndani kule. Gonga kichwa kile, bado wanataka penalti pale, mwamuzi anasema hakuna. Kaa uzuri Uganda. Dakika 56, Uganda magoli mawili Kenya 0. Ingiza ndani kule. Goal kick kanyoka ile Frederick Alushula beki wa kulia. Na kuna haya. Jaribu shuti la mbali kubwa linakwenda nje. Steina Musasia anayeshinda hapa anakwenda fainali, lakini pia anakwenda AFCON. Anapiga miguu yote ule Alushula akajitangulizia moja ndefu sana Alushula. Frederick tackling maridadi, mpira unakwenda nje, ni kona. Ulizwa ndefu ndani kule kumtafuta Basangwa Richard. Kabumbu alijetoka. Na Enoch Wanyama amechezewa faulu mbaya.
Ukiwa Munda ile na Ronald Odede wa TFF, CECAFA, CAF wote wako hapa kifuatilia kabumbu hili. Bogere anatumbukiza ndefu ndani huku, nafasi nyingine tena kwa Uganda, kaituliza ndani ya box ile. Steven, nafasi ile kwa Uganda, cheza uzuri, golikipa anaondosha hatari ile. Odede anaiweka pembeni kule sasa kwa Frederick Alushula. Alushula, goal kick. Huu ni Selasi Otieno, bola linafanana na Frederick Alushula, shuti lake limekwenda juu. Wanashambulia wao sasa. Richard Basangwa. Basangwa kaitoa pasi nyuma ile, bado wanayo wao. Nafasi ile kwa Mugulusi, anampiga chenga golikipa, anawekwa chini, penalty. Penalty. 1-2 1-2 zile moja mbili, akamwekea Mugulusi. Mugulusi akavuta moja, akamlamba kipa. Kipa akaona usinitanie, unakwenda wapi? Penalty wanapata hapa Uganda. Amesubiria filimbi ndo anarudi nyuma. Unaambiwa kuondoa hofu. So filimbi inapigwa ndo unaenda. Bogere, goli la tatu. Ivan Bogere akiandikia timu yake goli la tatu na goli la pili kwake kwenye mchezo wa leo.
Goal for Uganda national team, scored by the player jersey number 9, Ivan Bogere.
Uganda magoli matatu. Matumaini ya Kenya yakizidi kuingia doa, kocha haelewielewi nini kimetokea.
Goli kwa timu ya taifa ya Uganda limefungwa na mchezaji jezi nambari 9, Ivan Bogere.
Kenya wanalazimika kuzungumza. Beki wa kati Frank Odhiambo na kipa wake Maxwell. Kipa alienda kulia, mpira umeenda kushoto kwake. Haya, ndani ile Kenya na wenyewe wakitengeneza nafasi. Kakomba maridadi Odede awekwa chini, free kick chini Ronald Odede. Badiliko pia anafanyika, Onyai anataka kuchukua nafasi ya mtu. Steiner piga chini, Steiner kazuri na kamata goalkeeper Jack Koma Kechi. Achezewa tena Abdul Kayondo. Kayondo anaingiza ndani kule. Alitanguliza ndani kule lakini amepita mbele sana wachezaji. Ronald Odede mshambuliaji anakwenda kwenye bench, anaingia Matthew Malisau, Steve rusha chini kwa Kizito Ismail Kaisusa ile wanaondosha Kenya.
Mabadiliko ya timu ya taifa ya Kenya, anatoka mchezaji
Imefanyiwa ndivyo sivyo Steven Serwada. Umia Steven Serwada yuko KCCA Uganda. Na hii ni penalty ikiwa nyavuni na kijana Ivan Bogere, kiungo mshambuliaji wa timu ya Uganda.
in player jezi number 10, Joseph Kiza. Mabadiliko,
Giza ndani kwa Selasi. Selasi Otieno weka pembeni tena huku Magani Wanyama weka tena pembeni kubwa kule, ameiwahi Selasi Otieno anaitumbukiza kubwa kule ndani na kazi inaondosha Musa Ramadhani. Bado nafasi ile kwa Omoto, nafasi ile kwa Wanyama, cheza goalkeeper inaenda ndani ya nyavu. Alifuata lakini akaichelewa, na Enoch Wanyama anaipatia Kenya goli. Kabumbu ametumbukiza kwenye nyavu. Enoch Wanyama, ilikuwa ni goli la kwanza la Kenya. Wamebadilika kipindi hiki cha pili,
first goal for Kenya national team,
amefanikiwa kupata goli. Pambana pambana ile Fortune Omoto ikamkuta Enoch Wanyama akaisukumiza kwenye nyavu ile. Cheza nao Wanyama, Enoch nawekwa chini. Enoch Wanyama anataka kupita katikati ya watu wawili wakamtuliza pale. Alphonse Omija. Wanyama walishamtuma Mwamvuli hapa, anapiga tena wapi ili Mwamvuli. Enoch Wanyama anamtuliza mtu anapita. Wanyama weka pembeni huku, naingizwa ndani kule. Kauzuri Bobosi Byaruhanga. Bado kabumbu liko Kenya. Wanapotezana wenyewe kwa wenyewe. Nafasi kubwa sana, na sasa anaingia Kafumbe
out player jezi number 8.
kwenda kurusha Selasi Otieno. Inatumbukizwa kubwa ndani kule. Goal kick.
Kwa ameshafika ndani kabisa pale. Najiangalia kama damu inatoka. Iliwekwa kichwa ile. Kutana na daruga lile. Konya sasa anajitangulizia yeye mwenyewe Mugulusi Ismail ndani ya boksi. Ismail anafinya mtu. Mugulusi, goal kick. Aliingia ndani ya boksi akafinya mtu mmoja ile, lakini mpira ule akaupiga nje. Kana kuna mchezaji yupo chini wa Uganda. Lewis Bandi. Lewis chopu ndani kule, gonga kichwa kile, lakini hakina nguvu. Kauzuri golikipa Jack Komakech anaondosha Uganda ambao amesukuma mtu Frank Odhiambo. Na dakika 90 zimemalizika. Uganda wanaingia fainali na kufuzu moja kwa moja kwa michuano ya vijana kwa Afrika.
End of the match.
Kijana Ivan Bogere alofunga magoli mawili kwenye mchezo wa leo, moja ilikuwa kwa mkwaju wa penalty.
Final result, Uganda 3, Kenya 1.
Uganda magoli 3, Kenya goli 1. Ni matangazo yote kwa muda wote wa dakika 90, nusu fainali ya kwanza, takwimu zikionyesha mashuti yalolenga lango ni 6-5, yalokwenda nje ni 4-7, wakati kona Uganda wamepiga 8, Kenya wakipiga 4, faulu ikiwa ni 10 za Uganda, 13 za Kenya.
Wa Uganda siwaambia? Yuko